Kumbuka waliokusaidia kuvuka, hata kama walikuangusha, hata kama walikutupa, wakumbuke. Uwe mtu wa fadhila, usiwe mtu wa kusahau waliokubeba, waliokuvusha. Kama gari, kulikuwa na uwezo wa matairi ya magari kutoka, lakini hayakutoka. Hata kama gari lilipinduka, hutalitupa lile gari. Kumbuka waliokusaidia. Mungu anawaambia wana wa Israeli, kumbuka ulikuwa kwenye nyumba ya utumwa, nikakutoa huko. Kila dakika nawaambia, angalia usije ukasahau, usije ukala na kunywa ukanisahau mimi Mungu wako niliyekutoa. Akiwepo ana watu aliowatuma, ana watu waliowasaidia. Kuna watu waliwapa wana wa Israeli maji ya kunywa njiani. Kuna watu walikusaidia hata ukalala. Kuna watu walikuambia kwamba hapa kuna simba. Kuna watu walikubeba wakakupa hela, wakakupa gari, wakakupa nguo, wakakupa. Hata kama wamekugeuka, haijalishi mtoto atatoka akiwa na miguu imeangalia nyuma, au mtoto atatoka mikono imetangulia, mkono mmoja, lakini mtoto atazaliwa. Nataka nikwambie, kubali kuzaliwa. Wakati unapigwa, kubali kuzaliwa. Usilete malalamiko ukaanza kusema naenda kutafuta hela nije niwakomoe. Hapana, nenda ukijua kwamba kuna wakati walitenda mema. Kumbuka hata jema moja waliokufanyia. Kumbuka jema. Hata Wamisri ni wabaya, lakini wanasema ilikuwa ni nchi ya makimbilio. Hata Yesu alipotaka kuuawa na Herode alikimbilia huko mpaka Herode alipokufa ndiye akarudi. Hata Musa alilelewa na Farao na Wamisri, lakini Musa alikuja kuwageuka kwa sababu ya neno la Mungu. Hata kama wamekugeuka, hata kama wamefanya nini, wakumbuke walifanya nini. Kuna mtu ana mchango sana na maisha yako. Kuna mtu alichangia maisha yako. Usiseme ulisimama mwenyewe. Mungu alimtumia huyo mtu. Kuna mtu alikupa hela wala hataki mazoea. Kumbuka hata kumwombea. Kumbuka hata maombi, muombee. Kuna mtu alikutoa, funga hata siku moja, muombee. Kuna mtu alilipa hata basi ulikuwa una hata 100, kumbuka kumwombea. Iwe serikalini, iwe kanisani, na kushtua na hicho cheo chako. Wakumbuke kuna watu wana mchango na wewe. Wakumbuke hata kama walikufa, waombee. Hata kama walikufa, waombee. Mungu aliwatumia, waombee. Hata kama huwezi kutoa chochote, waombee. Kumbuka na watoto wake, wakumbuke wajukuu zake. Unajua Daudi alivyopata urais wa Israeli, alikumbuka Sauli ambaye alimtesa na alikufa, aliuawa na watoto wake, na kina Jonathan aliuawa. Lakini alihangaika kutafuta kulipa fadhila. Akaja akampata kiwete aliyezaliwa na Jonathan, akamchukua akamweka nyumbani kwake na akamtafutia mke, na uzao wa Sauli ambaye anajulikana ni mbaya uliendelea. Alikumbuka fadhila. Daudi ni mtu wa makosa mengi sana, lakini anajua kurudi kwa Mungu. Ana neema. Uwe na neema wewe, uwe na neema na wewe. Petro anakumbuka fadhila. Petro ndiye alikuwa anamsumbua Yesu. Ndugu yangu anikose mara ngapi? Petro ndiye aliacha kazi akaenda tena kwenye boti. Alivua samaki hamna. Akamwambia Yesu anatokea, anamwambia Petro, vipi? Anasema samaki tumevua usiku kucha, Bwana mkubwa, tumevua usiku kucha. Akamwambia huwezi kuvua bila mimi. Hivi unavyonitoroka na kunisahau ndivyo unavyozidi kuteseka. Ndivyo nilivyo hata kwako. Kama hauna fadhila itakugharimu. Itakugharimu. Rudi hata kwa maombi, rudi kwa chochote. Hata kilo moja ya sukari mpelekee, hata kitenge mpelekee, mpe hata mtoto wake, mpe hata mjukuu wake. Lipa fadhila kama Daudi, lipa fadhila. Mungu akupe samaki wengi, Mungu akupe neema. Ujue kwamba mali hii siyo ya kwetu, utaitumia na baadaye itaisha, utaiacha. Uachie watoto wako urithi kama kina Daudi walivyoacha, kama kina Yakobo walivyoacha. Acha urithi ambao ni mwema. Warithishe watoto wako mambo mema, mambo yenye fadhila, mambo yenye asante. Kuwa na moyo wenye asante. Amen.